Picha tuliangalia namna gani ya kutafuta average. Somo hili naomba tuangalie namna gani ya kutafuta minimum na maximum number. Kwa mfano ukiangalia kwenye hizi data zetu hizi chache, utaona minimum number ilikuwa ni 35 na maximum number ilikuwa ni 95. Sasa hizi data chache unaona kwa haraka. Chukulia kwa mfano kuna data nyingi nyingi, yani zaidi ya namba nyingi sana, labda wanafunzi 2000, 3000, na hizi data zimejimix mix, kwa huwezi jua, yani hazijapangwa kwenye ascending au descending, huwezi jua kubwa ni ngapi na ndogo ni ipi. Kwa hiyo ni namna gani unaweza kuretrieve namba ndogo kama 35 uipate kwa kutumia formula au query au namba kubwa. Kwa mfano hapo sisi tuna test tu, sawa? Tuone sasa formula utafuta minimum, utaandika tu select min kama unavyoona, hii min ndio syntax, alafu utataja ile column ambayo ina hizo data zako na utaamua uziite kwa jina gani hapa kama tulivyoona from the table student. Kwa tukitafuta minimum tukasema tutafute minimum na tuite minimum score kutoka kwenye table student. Tuone tukipiga enter utaona imeleta 35 ambacho tukasema ni minimum score. Kwa hiyo ukiangalia kwenye table minimum score ilikuwa ngapi? 35. Kwa hiyo itakusaidia kuretrieve data hata kama kuna data milioni, yenyewe italeta ile ndogo ya mwisho kabisa. Sasa unaelewa hapo. Hebu tuende sasa kwenye criteria fulani. Kwa mfano anasema lete minimum lakini ikiwa score kwenye score ambazo ni kubwa kuliko 50, minimum je ilikuwa ni ngapi? Hapo utaelewa kwamba waliopata juu ya 50 wa minimum walikuwa na ngapi? Kwa tena utasave hapo, utaiweka kama kawaida, utapaste pale, au utaandika kama kawaida minimum score as minimum score from student where score greater than 50. Tukiangalia hapo anasema minimum score ambayo ilikuwa na max zaidi ya 50 ilikuwa ni 60. Turudi table yetu. Kweli kutoka 50 kuna 60 ndio minimum score ambayo bado kutoka kwenye 50. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaona imeleta sawa sawa. Kwa hiyo kompyuta iko vizuri kweli, ziko bomba. Kwa hiyo sasa twende tuone tena, labda kwa upande wa minimum tuishie hapo, twende kwenye maximum. Sasa hapo kuna criteria nyingi ambazo utaenda. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi. Kwa mfano labda umepewa labda kwa mfano kungekuwa hapa na sex, labda kuna female na male. Kwa utafute if male. Kwa mfano natumia male au female, sawa? Kuna chagua ukaweka condition kwamba ikiwa wasichana, sawa? Hii ndio tutumia inatusaidia nini kwenye kutafuta zile best 10 au last 10 kwa kutumia nini criteria jinsia au nini na nini. Kwa zote tunatumia. Kunifuatia kwenye masomo yangu ya Excel kuna mafunzo nilifunza neno best 10 na last 10. Lakini ukiangalia humu inakuwa nyepesi zaidi kuliko kwenye Excel. Kwa sababu ya Excel ni file system na hii ni database system. Kwa database system iko simple na rahisi zaidi. Sasa tuone maximum. Maximum inakuwa ni vile vile, tofauti inakuwa tu unabadilisha neno pale min na maximum. Yaani ufanyaji kazi ni vile vile. Sawa. Kwa mfano ukiweka hapa maximum score as maximum score, ukipiga enter itaita 95. Ukiangalia hata kwenye table yako kubwa kabisa palikuwa ni 90 na ngapi? 95. Iko faster na iko chap. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.